Naona ilifanyika huko Migwena Miko Mos au haiko ni Kiswahili hawa haikunifurahisha. Oh, wasanii wako na mimi wanasiasa, na hii nataka iende kwa mbunge huu wa Kisumu, oh, Rosa Buyu. Rosa Buyu, pesa ya basari, pesa ya kutengeneza barabara, unachukua pesa na bag, unakuja kutoa 1000 unapiga nayo Indah, 1000 unapiga nayo Indah, 1000. Kumbafu wewe. Unafikiria aje mtu mwenye alikupigia kura mwenye hakuwa na hata pesa ya kukula analala njaa, wewe pesa na bag. Ati sasa wewe unafikiria ati unafanya kitu mzuri na kufurahisha, kumbe hiyo kitu inaingia sisi, inaingia kitu direct, naenda kwa mwanasiasa yote. Si ati unajua ukipea pesa ukichukua pesa upee mtu kwa mkono, tunasema baadaye hiyo ni saa, hiyo ni saa. Lakini mbona mama anabeba bagi yake anachukua 1000 ati Indah Indah, kumbafu wewe. Watu wa Kisumu, ambieni Rosa Buyu ile pesa yenyu yenye alipea Indah arudishe. Hiyo ni pesa yenyu ya basari. So mujue pesa yenyu ya basari mwenye ako nayo ni Prince Indah Janabi, na hakuiba, alipewa. So Miss Prince Indah Janabi, kuna pesa zingine pia zikikuja kwako ungemwambia Rosa Buyu, nimeona umenipea pesa, lakini barabara yenye nimekuja nayo ni mbaya, ni mbaya. Unachukua pesa ati, yani ukitaka kujua nao wenye kuna pesa wanadharau wenye hawana pesa sana. Ati Prince Indah Janabi mwenye amekuja na gari yake V8, mtu amekuja miguu tupu, ameparara, amekaa chini, ana hata fare, amekaa chini hapo mbele yake, amekaa tu hapo mbele yako, unapata mtu anatoa pesa anapiga nayo mwingine ati mvua ya pesa, mvua ya pesa, ati pap oh, pap pap. Watu wa siasa tunawapima, na ikifika 2027, ikifika 2027 hakuna cha mimi ni ODM, mimi ni UDA. Pigia mtu kura kama yeye, sio chama, sio chama. Chama ni jina ya chama, ni jina ya chama, na kwa chama kuna mtu binafsi. For example, mimi kwa mmoja Jakababa one hour ni mtu wa ODM, niambie Omosh Jakababa ODM kuna wakora kama wakina nani, kama nani huyo anaitwa nani huyo Ria mwenye raundi tunamtoa mbio. Oh, Junet Oria kama Junet Mohamed, wakora ODM kama kitu kingine.
Junet.
Hati Junet kama kitu ni mzuri, Omosh kombafu. Watu wana bwana si atakuwa na pesa bwana, pesa iko wanafuata tu mataka Raila kama nini, kama hii kitu
Ng'wen.
yani mahali tu Raila anaenda watu wanakuja bwana, watu sio wajinga. Kama wewe ni mtu wa Karen, enda simama Karen yako. Kama wewe ni mtu wa Karen, enda simama Karen. Kama wewe ni mtu wa Mathare, pigia mtu wa Mathare mwenzako. Na watu hao wenye yani mtu anahisi vizuri, wewe mwenyewe hauna, anakuja na kuibia. Kwa hizi nyinyi wanasiasa wote ni wakora na ni waizi wote. Hakuna mwanasiasa mzuri, hakuna. Hakuna mwanasiasa yoyote mzuri, hakuna, hakuna hata mmoja. Ni watu wa kutumia na kutumia na ni wajanja, anajua akakupea pesa hata kama ni 700,000 hautafanya nini, hautakuwa na mdudu. Anataka nakupea 2000, 5000, ikienda sana 10, akupei kazi nayo akupei. Anajua ikiisha tena uta nini, utarudi kwake. Mimi niliweka akili yangu Jacaranda 2024, nakaa tu kwa nyumba, naenda Jacaranda, nachukua microphone, Sasa kuongea, naongea, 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 narudi kwa nyumba, nakula ugali na sukuma. Kesho tu saa 11 Omosh ndio huyo Jacaranda, agu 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 agu. Tena narudi kwa nyumba, nakula ugali na sukuma, na tunaambiwa pesa iko. Kumbafu nyinyi. Imefika masaa tumekataa kutumika. Tumekataa kutumika. Tumekataa kumbafu wewe. Tumekataa kutumika. Usikubali kutumika na mwanasiasa. Usikubali kutumika na mwanasiasa yoyote. Vijana, mayouth, usikubali kutumika. Usikubali mwanasiasa kutumie. Usikubali. Kama wewe ni kijana unajua wewe ni youth, usikubali mwanasiasa akutumie. Tuone mbele. Hao si watu. Usikubali kutumika. Usikubali kutumika. Ambia mtu unataka niende maandamano. Ni sawa nitaenda. Lakini chukua mtoto yako, chukua bibi yako, weka mbele. Mimi nikuwa nyuma ya angalia. Wakipigwa tear gas, simama. Ukiona imezidi, toka mbio. Unapata mwanasiasa anahisi kare. Haendi maandamano, anachukua TV. Anaweka mguu hivi. Ati mkitolewa mbio mnatupiwa tear gas, anacheka mbaya sana. Mtu anaenda huko mtoto wake anafanya nini? Anakufa kwa maandamano. Hakuna, kuna hata hapa tu, hapa mahali tuko. Kuna watu walipigwa risasi Jacaranda. Hawakupata haki yao. Usisikie tangu dunia ianze. Kitambo dunia ianze. Kuna mtoto wa mwanasiasa yoyote asiyekufa kwa maandamano? Na huwezi pata na utasikia ati mtoto wa mheshimiwa fulani alienda maandamano akakufa kwa maandamano. Uongo, ni wajinga wanatumwa. Nini? Na unakufa juu ya pesa ngapi? 200. Unalipwa 200, unaenda maandamano na hiyo 200 hujalipwa. Unalipwa ukirudi. Unakufa kama hujapewa hiyo 200 yako. Na waletangi. Waleti hiyo pesa bado. Waleti pesa. So imefika wakati mavijana, youth, ukabila na kutumika. Kuna vitu mbili. Kuna maandamano na maendeleo. Hizo ni vitu mbili tofauti. Omosh Jakababa ni smart upande wa maandamano. Omosh One Hour ni smart upande wa maendeleo. Hizo ni vitu mbili tofauti. Mwanasiasa akuje kuambia ati Tuesday, venye wanasemaga Tuesday asubuhi na mapema tukutane Kamkunji. Unasema sawa. Sawa. Tuesday asubuhi. Unamwambia ni sawa tunaenda. Lakini bibi yako mbele, mtoto yako, sisi nyuma. Sisi nyuma. Wakati wa kutumika imefanya nini? Imeisha. Tuone mbele. Ukabila number 1. Kutumika ni number 2. Tuache ukabila Kenya. Sisi wote ni ukabila. Kenya kuna kabila ngapi? Kenya kuna kabila mbili peke yake. Kabila ni ngapi? Kabila ni mbili Kenya. Maskini na tajiri. Hiyo ndio kabila iko Kenya. Maskini na tajiri. Bwana, na ukitaka wenye wamesoma kabisa kabisa ni hao maskini. Mtu ameuza shamba yake, mtoto wake ameenda shuleni. Lakini unapata huyu mtoto wake anafanya mjengo. Umefanya kama ule mtoto yenye alipotea. Sijui ni Kibet ama nani mwenye inafaa aende ng'ambo. Mama yake ameuza mpaka shamba. Unang'ang'ana mtoto wake apate mjengo. Mjengo pia kama huongei Kikisii hupati. Bwana wa Kenya, Wakenya si wajinga. Wacha tuone mbele. Asanteni sana. Hiyo tena nimeongea.